إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apiga mbiu ya mgambo kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wanaume wasije wakafanya mambo yakawapelekea kuwadharau wanaume wenzao. As-sukhriya maana yake dharau, kufanya kitendo au kuonesha ishara au kutamka maneno yakaleta nini? Dharau. La yaskhar qaumun min qaumin, Mwenyezi Mungu anasema wanaume kwanza wametajwa, wasije wakaleta dharau kwa kutumia mali zao, kwa kutumia wasta wao, kwa kutumia maneno yao, vitendo vyao na vinginevyo, wakawadharau wenzao. La yaskhar qaumun asa an yakunu khairan minhum, Mwenyezi Mungu anasema huenda hao wanaowadharau na kuwafanyia kebehi na jeuri na tashtiti, huenda hao wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau wenzao. Wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun, na vivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema na hao wanawake kwa wanawake wasije wakawadharau wanawake wenzao, huenda hao waliowadharau wakawa bora kuliko wao. Haya, tukikomea hapa tu kwanza, kabla hatujaendelea, tunaikuta kwamba aya it is very shocking, yani inashtusha sana na haya ni maradhi tumezungumza. Kuna wengine wana maradhi haya na maradhi ambayo ni makubwa sana ambayo yamejikita katika jamii zetu. Tukianza kwa hili la mwanzo ambalo asukhria ni dharau. Sheikh anasema hiya alistihza'u binnasi, ni kuwafanyia watu shere, wahtiqarihim, na kuwadharau, wantikasihim, na kuwapunguzia watu heshima yao, kuwapunguzia watu haiba yao. Kuna watu wakipata ulua kidogo, basi tena huanza kutapa na kujinapa na kufanya kiburi. Tumeyasikia mengi haya kipindi kile cha sana tunayaona katika kipindi cha mambo za chaguzi zetu, hususan kule nyumbani tunaona kuna baadhi ya watu hufanya kiburi kikubwa sana, na huu ni katika mrengo wa siasa tu, lakini tunao katika kijamii tunaona watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kidogo, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, wale ambao kidogo Mwenyezi Mungu kawafadhilisha kawapa kipato kikubwa kuliko wenzao, basi tunaona huwafanyia kejeli, huwafanyia inda, huwafanyia stihizai, kana kwamba hawa maskini wameomba wao kuwa maskini. Kwa hivyo wanafanya mambo inapelekea kwamba mtu ajihisi kwamba kuwa maskini maanake ni kuonewa. Kuishi katika nyumba ya kawaida ni kuonewa na ni kitu ambacho si kizuri. Takriban umaskini si kizuri, si kitu kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal-faqri wal-ajzi wal-kasli, Mwenyezi Mungu najikinga kwako kutokana na nini? Ubakhili, usinijalie kwa bakhili, wala ajzi, usinijalie kwa mtu wa kushindwa shindwa hivi kwamba sifanikishi mambo yangu, walbukhli, na kwa bakhili, walfaqri, na Mtume alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu usinijalie kwa fakiri. Kwa hivyo fakiri si kitu kizuri, si sifa nzuri, lakini mtu akiwa maana kifakiri kwamba anajitahidi lakini hakupata kingi, maana haya mambo yote yanakasimiwa na Mwenyezi Mungu. Anasema Allahu faddala ba'dakum ala ba'din, Mwenyezi Mungu ndiye amefadhilisha, kila mtu amemkasimia, kila mtu amempa chake. Kwa hivyo walipokuwa kingi wanapewa, wanaamrishwa lazima waatuhum min mali llahi alladhi atakum, Suratu Nur. Mungu anasema basi wapeni maskini, wapeni wale ambao nimewakasimia kidogo, basi wapeni zaka, wapeni sadaka, min mali llahi alladhi atakum, Mwenyezi Mungu anasema kutokana na mali ya Mwenyezi Mungu ambayo amewapa, si ujanja wako wala si ujanja wangu. Kwa hivyo kuna ambao wanafanya istihzai, wanafanya hiyo dharau kwa kupitia vitu kama hivyo na kuwavunjia watu heshima. Tukuzungumzia thamani ya heshima ya Muislamu ambao ni kitu kikubwa sana. Sawaan kanat bilqauli, Sheikh anasema ikiwa aidha kwa maneno bilqauli, bilfi'li au kwa vitendo, bilaini hata kwa macho, hata bilishara, kwa ukisymbolize, maana kifanya kwa dalili ya kumkebehi Muislamu mwenzako kwa ishara tu, kwa kuashiria, bilkitaba hata kwa kuandika, bilrasmi kwa kuchora, kwa namna yote ile, ikiwa kwa maandishi, ikiwa kwa gestures. Kwa sababu sometimes unaweza ukamkebehi mtu Si kwa maneno wala si kwa kumsukuma, lakini kwa gestures au facial expressions. Wazungu wanasema facial expression, vile unapomtizama tu huyu ashafika tena, mkorofi, shekhe, mbona unaanza kuleta uso kama nini hapa eh? Kwa sababu mtu anafanya funny face makusudi kwa ajili kufanya nini? Kwa kuonesha kwamba huyu alikuwepo hapo ni kinyaa, hafai kuwepo hapo eh? Kwa Mwenyezi Mungu anasema haya mambo ni yamekatazwa kabisa. Tena anawaambia ni waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hivyo waumini, wapo baadhi ya waumini watakuwa na tabia hizi. Ayan ma kanat at-tariqatu fakulluha dakhilatun fi nahyi. Sheikh anasema njia yote itakayokuwa, ikiwa ya maandishi, ikiwa ya ishara, ikiwa ya mchoro, ikiwa ya maneno, yote yameingia katika makatazo. Dakhilatun fi nahyi ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin. Eh? Na mara nyingi zaidi Sheikh anasema falghalibu anna almaskhura minhu yakunu afdal min as-sakhir, mara nyingi zaidi yule anayedharauliwa huwa anakuwa bora kuliko yule mdharauli, kwa sababu kwanza mtu akishakuwa na sifa ile ya dharau, basi wewe uko very weak, wewe ni mtu ambaye dhaifu sana, si mbora wewe bwana. Hata uwe na mamilioni, ile kwamba una kwamba hao wenzako unawadharau kutokana na rangi yao, wewe Mwenyezi Mungu akujalia labda una rangi kwa mujibu unavyojiona wewe ndio unapendeza kwa rangi yako, kwa sababu uzuri hawaendani na rangi. Kuna watu wana rangi ambazo zinakiza weusi sana kupitiliza, lakini wazuri kupindukia. Kuna watu wana rangi kama snow, lakini hawavutii na rangi yao nyeupe. Kwa hivyo uzuri si rangi eh? Kwa hivyo itakapokuwa Mwenyezi Mungu anataka mtu umheshimu binadamu, mheshimu Muislamu mwenzako. Ndio miko hiyo tunafunzwa. Suratul-hujuraat imekuja kutufunza, ndio sura hii inazungumza Suratul Qiyam wal Akhlaq. Sura inaleta ile misimamo na inaleta tabia, vipi watu waamiliane. Kwa hivyo Sheikh anasema mara nyingi sana mtu yule anayedharauliwa ndio anakuwa bora kuliko yule anayedharau. Na vile vile hapa kama mfano akapiga mfano, undhur likufari Quraish kalwalid ibn al-Mughira wa Abi Jahl wa Abu Lahab mimman kanu yaskharuna yadhakuna wa yataghamazun min du'afai almu'minin. Hawa kina Walid ibn al-Mughira, kina Abu Jahl hawa na Abu Lahab walikuwa wakimdharau mpaka mtume. Hawa walikuwa wakimkera mtume, wakimwita mtume majina mabaya baya, kadhabun ashir, huyo ni muongo mzandiki. Na Mwenyezi Mungu akasema sayalamuna ghadan man alkadhabu alashir, basi kesho kwa maana ya kiyama hawa watakuja kumtambua, watamjua nani muongo mzandiki, watamjua nani. Walimzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haja hakuna wahi, hakuna Jibril, hakuna chochote, anazua tu haya mambo, muongo huyu. Wakamwita mpaka mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, wama sahibukum bimajnun, huyu ndugu yenu sahibu yenu Muhammad si mwenda wazimu. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, indeed certainly, bila shaka, hakuna shaka amemuona Jibril, kwa sababu alikuwa akiwaambia wale meletwa wahi, Jibril kanjia kaniletea Qur'ani hii, akasema huyu bwana huyu, huyu atakuwa kichaa huyu, huyu mtume wenu ni kichaa huyu, hana akili huyu, majnunun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaja akakanusha akasema, walaqad raahu bil ufuqil mubin wama huwa ala alghaibi bidhanin wama huwa biqawli shaytanir rajim. Walikuwa wakisema hizi Qur'ani hizi ni satanic verses. Katu naye yule mtu alijiita nani, Salman Rushdie, alikuja zama zetu hizi naye akaandika kitabu akakiita Qur'ani ni satanic verses, hizi ni aya za kishetani, astaghfirullah alazim. Lakini ndivyo ndio title of the book, jina la kitabu aliita hivyo. Kwa ufupi, hawa watu wanakuja kwa sura nyingine. Haya, tuendelee kidogo hapa. Kwa hivyo Sheikh anasema mara nyingi wanaodharau watu wao ndio wanakuwa hao wanaodharauliwa huwa bora kuliko hao wanaodharau wenzao, kama kina Abu Lahab wakiwafanyia maskhara, wakiwadharau, wakiwacheka. Min duafai lmuminin, Waislamu walikuwa dhaifu ukiwaona, mimma dhahiruhum, ukiwaona ka Ammar wa Bilal wa Suhaib, kina Ammar au Ammar ibn Yasir ambao waliuliwa pamoja na koo wake wote, subhanallah, wote watu katika ndo wale the early Muslims, watu waliopigana kabisa, ndo wale wa mwanzo ambao daraja yao hawa ni kubwa zaidi kuliko mtu yoyote. Kina Bilal ibn Rabah ambao walikuwa watumwa, baadaye wakapata Sayyidina Abubakar akaja akawakomboa na wengi wengine. Sayyidina Abubakar aliwakomboa wengi, si Bilal tu.
Alikuwa ndiyo kazi yake hiyo, akiomwona mtu Muislamu anateswa anamkomboa. Alladhi sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khashfan alayhi fil janna. Mtume sallam alisikia nini? Alisikia footsteps. Kiswahili niseme nini? Footstep ni sauti ya nyayo zake, footsteps, yani sauti za miguu yake alisikika peponi. Sauti ya nani? Ni ya Bilal, Sayyidina Bilal. Akamuuliza ya Bilal, una siri gani? Hal laka sirrun, una siri gani baina yako wewe na Mwenyezi Mungu? Maana nimezisikia wewe nyayo zako, sauti ya nyayo zako peponi. Akamwambia, wallahi mimi sina chochote nilichokifanya Rasulullah, isipokuwa mimi siku zote bwana nahakikisha kwamba sikai bila ya udhu. Udhu mimi unakuwa ni siku zote uko na mimi, ukinitoka tu basi mimi nahakikisha udhu lazima ni change, alafu siku zote nakuwa ni mtu wa udhu, alafu nakithirisha kusali, unaona, na mengineyo. Haya, kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anasema wala hapo Mwenyezi Mungu anasema wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna. Hili kemeo halijaja kwa wanaume tu. Mwenyezi Mungu anasema vile vile mpaka wanawake kwa wanawake wasije wakawadharau wanawake wenzao, huenda hawa wanaodharauliwa wakawa bora kuliko wao. Khassa Allahu nisaa likathrati sukhriya bainahunna. Vile vile Sheikh anasema vile vile dharau imehusishwa wala nisaa kwa wanawake kwa sababu imekithiri kwao. Kwa hivyo si kitu hichi cha si kitu cha mchezo ambao mtu anatakiwa sisi tukichezee. Haya, tunaendelea aya. Mwenyezi Mungu anasema wala talmizu anfusakum. Kwa hivyo kwanza, katazo la mwanzo mmekuwa tusifanye, tusidharauliane baina yetu, kike kwa kiume. Wala talmizu anfusakum, Mwenyezi Mungu anasema na wala msivunjiane heshima baina yenu. Allamz maana kufanya mambo, na lamz sana inakuwa ni kwa maneno. Kule kudharau inakuwa sana kwa vitendo, lakini allamz tutakuja kuzungumza sana kwa maneno. Wala talmizu anfusakum, na wala msivunjiane heshima baina yenu. Wala tanabazu bil alqab, na wala msitane kwa majina ya kejeli. Al-tanabuz, umeona mwanzo as-sukhriya, dharau. Ikaja al-lamz. Al-lamz maana yake kejeli, kuvunjiana heshima, kuvunjiana heshima. Alafu kuna at-tanabuzu. At-tanabuzu ni kuitana watu kwa majina ambayo ya kejeli, si majina ya maana. Yani mtu anamuita mwenzake jina la matusi. Kuna watu wanawaita wenzao wamewapa nicknames, Waislamu hao wamewapa nicknames kwamba wako majina ya kikafiri kabisa au majina ya matusi kabisa. Mengine hata ukisikia mtu anaitwa ala, au ukija hapa bwana sema kitu jina fulani, maana atakuwa taja tumefunga basi akabadilisha saumu zetu, majina mabaya kabisa. Wala tanabazu bil alqab, Mwenyezi Mungu anasema wala msitane kwa majina ya kejeli. Bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman, ni uovu mkubwa mtu kutumia jina baya baada ya jina baya ambalo mtu alikuwa na jina lake la Kiislamu ukampa jina baya baada al-iman, baada ya kuwa huyu mtu amekwisha amini. Mtu anaitwa Muhammad, mtu anaitwa Fatima, usije ukamuita ukamgeuza ukamuita wewe sijui hata kuyataja kwa hakika ya majina sisi tunahofia, lakini kuna majina ya ajabu ajabu na hata majina mengine ya watu ambao wauaji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapa tusije tukafanya. Waman lam yatub fa ulaika humu dhalimun, na yote ambaye hakutubia na yote ambaye asiyetubu asiyetaka kukoma akarudi kwa Mwenyezi Mungu, fa ulaika humu dhalimun, basi hao ni nani? Hao ni madhalim kabisa, hao ni madhalim. Allamzu wala tanabazu bil alqab. Nini maana allamzu? Huwa naw'un min as-sukhriya, ni aina dharau, lakinahu bil lisani, hii ni kwa maneno. Yaibu fi nnasi wa yufri fihim bilisanihi, hii lengo lake ni kumtia mtu aibu shanifahamu, na vile vile ni kumkejeli na kumtia mtu aibu kwa kutumia ulimi wake. Kwa mfano mtu ambaye taanun, mtu ambaye matusi. Kuna watu bwana wanasifika kwamba akija fulani hapa bwana atakupa tusi uende zako. La ayabun lamazun, mtu mwenye kutoa aibu tu za watu. Anasema la tadhkuru uyuba Msizitaje uyuba nasi, yani aibu za watu. Na Waarabu wanasema na msemo wao wanasema, idha aradta an tadhkura uyuba akhika fadhkur uyuba nafsik. Kabla hujataka kutaja aibu za wenzako au za ndugu yako wa Kiislamu, basi kwanza udhkur uyuba nafsik, kumbuka na zitaje aibu za nafsi zako. Wewe una aibu ngapi? Mimi na aibu ngapi? Kwa hivyo tusiwe na tabia hii ya kutaja watu kwa kutumia maneno kutaja aibu za watu. Wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushane na haya. Na hapa anasema Sheikh, zingatie, wataamali lafdh alqurani. Tazama Mwenyezi Mungu anasema wala talmizu anfusakum, na wala msitiane aibu nafsi zenu. Kwani Mwenyezi Mungu anasema anfusakum, why? Faja'ala allamizu akhahu lamizan nafsahu. Kwa Mwenyezi Mungu akajalia yule mwenye kumkejeli na kumdhihaki na kumwita jina baya la kejeli ndugu yake, basi huyu ni nini? Ni ndugu yake huyo anayemfanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala talmizu anfusakum, msiitane baina yenu, msikejele, mfanyike baina yenu, kwa maana kwamba wewe na huyo unamkejeli nafsu shay, yote ni jungu moja, kwa maana kwamba sisi sote ni ndugu. Kwa hivyo ndugu hawapaswi kuitana majina haya. Falmuslimuna kulluhum nafsun wahida, sote sisi Waislamu ni chungu kimoja, ni nafsi moja. Jasadun wahid, kiwiliwili kimoja. Sum'atun wahida, karamatun wahida, sisi sote hadhi yetu, heshima yetu ni moja. Fama yadhurru akhaka yadhurruka, kitu chochote ambacho kitachomdhuru, kitachomletea madhara au kitachomvunjia heshima ndugu yako, basi unatakiwa mtu uhisi kwamba kinakudhuru wewe. Huo ndio Uislamu. Wama yudhihi yudhika, na chochote ambacho kitamuudhi ndugu yako Muislamu, hata kama mtu kitumbo moja, basi unatakiwa tunapaswa mtu aamini kwamba hichi kinakuudhi wewe. Walladhi yat'anu wa yu'ibu akhahu kaannahu yat'anu wa yu'ibu nafsahu. Sheikh anasema na yule ambaye mwenye tabia ya kutukana na kutoa aibu za ndugu yake au ndugu zake, basi kana kwamba huyu anafanya nini? Yeye bwana huyu hafanyi chochote isipokuwa anajitolea mwenyewe nafsi yake tu, anajitolea aibu nafsi yake. Ndio maana huyu anajitolea aibu nafsi yake, hichi ndo maana yake. Haya, Mwenyezi Mungu katuahidia nini kwa wale watu ambao wenye tabia hizi, tabia za kuitana watu majina maovu, tabia za watu kuwafanyia kejeli na kuwaita majina ambayo nje majina ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu kaandaa adhabu kwanza kuanzia hapa hapa dunia. Yani haya mambo ni mazito sana kuanzia hapa. Qad ta'tihim, hapa Sheikh anasema wa alimun min Allah laysat hayyina Allah wahdahu ya'lamu ma alladhi sayusibuhum fi dunya min wara'i hadhihi al-udhiya. Mtu anapomuudhi Muislamu mwenzake kwa kumuita aidha jina au kwa kumdharau au kumfanyia kebehi kwa kumuita majina, hajui vipi Mwenyezi Mungu kamwandalia adhabu gani hapa hapa duniani. Wallahu wahdahu ya'lamu ma alladhi sayajrunahu ala anfusihim min masaib wa uqubat min wabalin bisababi hadhihi al-udhiya. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anajua atampa adhabu gani kwa mujibu wa maudhi ambaye anampa Muislamu mwenzake. Qad ta'tihim da'wa sahmun min sihami al-layli min ahadi al-mu'minina alladhina adhawhum fayusallitu Allahu ala qulubihim fitna taftatinu qulubuhum fatasuu khatimuhum fayakhtimu lahum bisu'in wal iyadhu billah. Mwenyezi Mungu huweza akamtilia fitna huyu mtu akawa mwisho wake ukawa ni mbaya. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Au Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtihani mtu huyu fi sihhatihi, anasema shekhe, mtu mwenye tabia ya kudharau na kukejeli na kuwapa watu majina ambayo sio ya Kiislamu, majina ya kibehi, Mwenyezi Mungu anaweza kumtahini fi sihhatihi, katika siha yake, fi malihi, katika mali yake, fi auladihi, fi nafsihi, kwa watoto wake au hata yeye mwenyewe. Kad yubtala bidhiqin wa qalaqin, Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mtihani hapa hapa duniani, kwanza kaanza kumpa yeye dhiki, Akaanza kukata tamaa. Wayaishu hayatahu fi shaqain, maana maisha yake yote sasa akawa anakwenda na misukosuko. Shaqa maana yake ni tabu na misukosuko. Mtu anatafuta chanzo cha haya yote nini? Kumbe ni ile tabia ya kuwakebehi, kwa sababu umewaudhi. Innal ladhina walladhina yu'dhuna almu'minin, wale ambao wanawaudhi. Innal ladhina yuhibbuna, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wale ambao wanapenda kueneza maovu wakawaudhi, kazi yao kuwaudhi tu waumini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali hapa hapa kwanza duniani, ndio mambo kama hayo wal akhirah, na huko vile vile. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu ajua, atambua mambo lakini hamjui. Kwa hivyo hivi vichapo au hizi adhabu zitaanza hapa hapa. Miongoni mwazo ndo hizo, mtu anaweza kaletwa mtihani kwenye siha yake, kwa watoto wake, kwa nafsi yake, au waqad ta'tihi al'uqubatu fi dinihi, anaweza vile vile akapata kichapo huyu mtu akapata adhabu hata katika dini yake. Fatughlaqu alayhi abwabu min alkhairi, akawa huyu mtu milango yake yote ya khairi ishafungwa. Kila anachokifanya yeye, atajaribu biashara, atajaribu kutafuta nini, Mwenyezi Mungu anamfungia wai, kwa sababu huyu mtu anaudhi waumini wenzake. Wal ilmi, vile vile anaweza akapatwa nini, kwamba akawa hata atajitahidi kusoma hapati, hafahamu kitu. Wataa, atakuwa si mtiifu huyu mtu. Mwenyezi Mungu anamtahini, anajaribu. Wal ibada, anakuwa mvivu katika kufanya ibada. Fatusaddu al-abwabu, milango yote inafungwa. Wa yahsulu al-hirman wal khidlan wal iyad billah, atakuwa kama amekuwa mkiwa, hirman, kama amekatwa, ameharamishiwa yeye mambo ya khairi, ndio maana yake. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Twende katika ile aya nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kule baada hii ya kutukemea hapa ya kwamba tuache dharau. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, basi jiepusheni na dhana nyingi, jiepusheni na dhana nyingi. Inna ba'dha adh-dhanni ithm, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Yani sio kila kitu ambacho unamwona Muislamu mwenzako anafanya basi unadhani tena dhana yenyewe ni negative. Angalau kwa sababu mdhanie mtu mazuri, la chochote unachokiona mtu unaweka dhana ambayo potofu. Mwenyezi Mungu anasema jitengeni na dhana nyingi, inna ba'dha dhanni ithmun, kwani baadhi ya dhana hii ni dhambi, ni upotofu, si kweli. Haya, Mwenyezi Mungu anaendelea anasema wala tajassasu, na wala msipelelezane. Ujasusi, msipelelezane bana, huyu anafanya hivi, kwa nini kafanikiwa, kwa nini sifanikiwe mimi, kwa nini yeye, kwa nini siwe mimi? Haya, tena hapo naingia mambo ya kishirikina, watu wanakwenda kwenye kwa waganga, watu wanabidi wengine mtu aibe, mwingine atatumia watu wengine wakamuue au wakamkosesha riziki zake. Mungu alisema tusipelelezane, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala msisengenyane. Kwanza atajassus, kuchunguzana, spying on each other, hili ni jambo ambalo haramun haramun mutlaq. Mtu unatakiwa u deal with your, you mind your business. Min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la yani. Mtume anasema miongoni mwa tabia njema za Muislamu ni kuacha ma la yanihi, mambo yasiyomhusu. Mtu kapika lini, anaishi vipi na mke wake, anafanya kazi gani, haya mambo hayakuhusu wewe, mind your business. Ndio Uislamu unavyotuambia. Mtu kakujia anataka ushauri, taban swala jingine, ama sasa anataka ushauri, anataka nasaha kutoka kwako. Kwa hivyo huyo utaingia katika ile hadithi wa idha stansahaka fansah lahu. Muislamu zako anapokuja anataka ushauri, basi mpe ushauri, ni haki yake. Haya, turudi katika aya. Mwenyezi Mungu anasema wala tajassasu, na wala msifanyiane ujasusi, msichunguzane, msipelelezane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala msisengenyane ninyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum, je, apenda mmoja wenu? Mwenyezi Mungu anasema, tazama madhambi hayo ya kusengenyana na kufanyana ujasusi yanafananishwa na nini? An yakula lahma akhihi maitan, kwamba mtu ale nyama nyamafu ya ndugu yake ambaye amefariki. Yani mtu amefiwa na ndugu yake au dada yake, halafu ende akamfukue aka.